Ni maradhi ambayo yamemsababisha kuishi maisha ya dhiki na aibu. Maradhi ya fistula aliyoishi nayo kwa miaka 11, mwanamke huyu wa miaka 33.
Nilikuwa mjamzito, ikafika wakati nikaanza kusikia maumivu. Sikujielewa kwa sababu nilikuwa mdogo, nilipata mimba nikiwa mdogo. Maumivu ikakuja kwa muda kwa muda, bado sijielewi, sijui kama ni maumivu ama ni jambo lingine ama ni labda ni shida niko nayo.
Ni maradhi ambayo hutokea wakati mwanamke anapochukua saa nyingi kujifungua ama kupata matatizo wakati wa kujifungua. Hususan pia anaweza kupata maradhi hayo iwapo amejifungulia nyumbani. Aidha, wanaojifungua wakiwa wadogo mno mara nyingi huathirika kwa kuwa sehemu zao za uzazi hazijakomaa.
It commonly affects mothers who have had prolonged labor, and the symptoms are mostly the mothers come with complaints of urine incontinence throughout. They can't be able to control their urine. There are sometimes some women who come with leakage of stool via the vagina, so that is rectal vaginal fistula.
3,000 to 4,000 cases of new cases of fistula happen every year in Kenya. And as the Flying Doctors, we feel we should be able to give these women a second chance at life by allowing them to get treatment.
Ni baada ya kujifungua watoto wawili ndipo alianza kugundua kuwa mambo hayakuwa sawa.
Lakini hakuna hata mtu mmoja aliniambia, kama colleagues walikuwa nasikia harufu, harufu ilikuwa iishi. Kwa sababu unajaribu kujiosha, hiyo harufu itakuwa tu. Ukijaribu kujiosha, harufu inakuwa tu. Sasa hakuna mtu alikuwa wazi, hakuna mtu alikuja wazi kunieleza, kuniuliza kwa nini unatoa hii harufu, hauogi ama ni nini.
Wengi wanaoathirika hawatafuti matibabu ya kurekebisha hali hiyo kutokana na gharama kubwa ya matibabu, ambapo inagharimu shilingi 20,000 kufanyiwa matibabu na pia kutokana na aibu. Lakini sasa mwanamke huyu anabudi kusimulia hadithi yake.
Matumaini yangu ni kuwa nikitembea kwanza kabisa sitakuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu nilikuwa napanda matatu, nataka nikae mahali nikishuka kwa matatu watu wasikii harufu. So hiyo ndilikuwa worry yangu kubwa, kwa sababu mimi sina gari yangu, natumia matatu. Nilikuwa naongoja watu washuke wote ndio nishuke. Kama nashuka njiani nina wasiwasi, kwa sababu ni mara nyingi niliiona saa zingine mtu anafanya mapua, unaona afunika mapua.
Akiwa amefaidika na upasuaji ili kurekebisha hali hiyo kwa hisani ya shirika la matibabu barani Afrika AMREF, huduma itakayotolewa bure kwa wanawake wanaokabiliwa na tatizo la fistula, ugonjwa unaodunisha hadhi ya wanawake walio katika hali hiyo. Hivyo basi, yeye anabudi kuwahimiza wanawake wenzake kuchukua hatua sawa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.